Salimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wa Kristo, wapendwa wa Mungu, Mungu ametujalia tena siku nyingine, siku ya kwanza ya juma, siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitupatia ushindi wale wote ambao wamejaliwa kulijua neno lake. Siku ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametualika kwake ili tuzitangaze sifa zake kwa mataifa yote. Anasema jina lake likapate kuhubiriwa tangu Yerusalemu hata ulimwenguni kote. Siku ambayo tumepokea nguvu kutoka mbinguni inayokwenda kutuunganisha sisi na mbingu, ili kusudi sasa tuweze kufanya mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu wetu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tumekuja kula na kunywa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo kama desturi yetu kila mara tunapokutana kwa ajili ya kumega mkate kama alivyotuagiza Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kabla ya kwenda kula na kunywa pamoja naye, lakini tukipokea ujumbe kutoka mbinguni utakaotufaa sisi katika maisha yetu ya sasa pamoja na vizazi vyetu, lakini ujumbe utakao kwenda kutuponya roho zetu hata tukapokee mwisho mwema, ili tuwe tukakae pamoja naye kule aliko mbinguni. Tunalazimika kwanza kuketi na kutafakari kama kweli katika kipindi chote cha wiki nzima sisi tulifanya yanayompendeza Mungu. Lakini kwa sababu sisi ni wanadamu, inawezekana wakati fulani tulitazama, tulisikiliza, tulisema yale yasiyompendeza Mungu, tulitenda yale yasiyompendeza Mungu. Ni wajibu wetu sasa kujisogeza mbele za Mungu na kuomba msamaha wake apate kututakasa kwa damu ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani, ili tuwe safi kwanza, alafu kisha tuweze kujongea mezani pake, kwa kuwa ametualika naye amesema heri wale wote walioalikwa katika karamu ya Bwana. Mimi na wewe tumekuwa heri kwa sababu sasa tutakwenda kula na kunywa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini wakati huu wa asubuhi ni wakati wa kujiandaa, wakati wa kujitakasa, wakati wa kukaa mguu sawa, tukijua kwamba tunakwenda kwa Bwana wetu, tunakwenda kukaa pamoja naye. Leo tunakwenda kutafakari utumishi wa Mtume Paulo. Leo Mtume Paulo anakuwa role model wetu. Mtume Paulo anakuwa ndio kinara wetu. Tutakwenda kumwangalia Mtume Paulo japo kwa kifupi, tuone ni namna gani maisha ya Kikristo yanatakiwa yawepo, ya akisi maisha ya Kikristo yanatakiwa yawe ya namna gani. Mtume Paulo anatuonyesha siku ya leo. Mtume Paulo anatufundisha siku ya leo. Mtume Paulo anatuagiza kabla hatujakwenda mbele za Mungu, anataka tuone kwanza yeye ameishije. Anataka tuone kwamba aliwafundisha nini Wakristo wa kwanza katika karne ya kwanza, karne aliyoishi Mtume Paulo. Tunaona ameanzisha makanisa kadha wa kadha, lakini tumeona akiyahubiri hayo makanisa mara zote alipoyatembelea. Lakini tumeona wakati fulani akituma nyaraka zake mbalimbali akizipeleka katika yale makanisa ili kuwakumbusha maisha ya Mkristo, ili kuwakumbusha kwamba hapa sisi hatuna mji udumuo, ili kuwakumbusha kwamba tujue kwamba mji wetu udumuo uko kule mbinguni. Kwa hiyo tukae tukijilinda na dunia hii, ili dunia hii isije ikatumeza, ili dunia hii isije ikatupoteza, akijua kabisa dunia imewavuta wengi, imewavuta wengi nao wamepotelea huko, na kwamba hawatakwenda kumuona Mungu wasipojisalimisha kwa Kristo. Tunapotazama waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwenye kanisa lile la Korinto, alipata kuandika waraka ili kuwakumbusha watu wa Korinto ili wapate kujua kwamba wanapaswa kuenenda kwa jinsi ipi. Tukisoma sura ile ya 9 aya 24, tukisoma sura ile ya 9 aya 24, tutakwenda kusoma mpaka ile aya 27. Anasema, je, amjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji inayoharibika, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, Napiga ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Lakini tunaposoma katika waraka ule wa kwake yeye mwenyewe, pia alipata kumwandikia mtumishi mmojawapo katika zamani hizo akiitwa Timoteo, akaandika waraka mara ya pili. Naona aliandika mara ya kwanza, sasa akaandika tena mara ya pili. Anasema hakuna apigaye vita, hakuna apigaye vita akajitia katika mambo ya dunia. Hakuna anayepigana vita vya kwenda mbinguni akajitia katika mambo ya dunia, akajiungamanisha na dunia, akaendelea kuishi kama waishivyo watu wa duniani, akaangaika kutafuta tafuta yale watu wayatafutao ili wawe matajiri hapa duniani, ili wapate sifa hapa duniani. Anasema wewe unayepiga mbio, anasema wewe unayepiga mbio ukae ukijua hili, hakuna atakaye kwenda mbinguni akapiga mbio akajiunganisha tena na dunia, akatafuta ya dunia, akapambana tena na mambo ya hapa ambayo baadaye atakuja kuyaacha. Lakini alipokuja kumwandikia tena katika waraka huo huo wa pili, ule waraka una kurasa kadhaa. Sasa ile sura ya nne ukisoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, anamwambia Timotheo, bali wewe uwe na kiasi, uwe na kiasi, usije ukaiga hao watu wa duniani, usije ukaiga hao watu wa duniani, watu ambao wameishi katika mapotofu, watu ambao wamekataa ukweli, watu ambao wamepokea mafundisho ya uongo, nao wanafundisha uongo huko duniani. Anasema kwamba wewe uwe na kiasi, ujichunge, achana nao, kamate kweli, ishikilie kweli, endelea kuishika hiyo, iishi hiyo, iishi hiyo siku zote. Wakati anakwenda kumalizia, anasema kwa hiyo mimi napendezwa. Tukisoma waraka huo wa Wakorinto sura ile ya 10, ya 12, waraka kwa Wakorinto sura ile ya 12, sura ile ya 12, mstari ule wa 10, Mtume Paulo katika maisha aliyopata kuyaishi anasema kwa hiyo napendezwa na udhalimu, kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya udhaifu, kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Tunakumbuka katika maisha yake huyo Mtume Paulo aliishi kama mimi na wewe. Hakuwa ni mtu mwenye mali nyingi, hakuwa ni mtu mwenye sifa kubwa, hakuwa ni mtu aliyeutafuta ulimwengu kwa nguvu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na wivu na nyumba ya Mungu, alikuwa na wivu na Kristo. Alitamani sana hizo mbingu ili apate kuziona. Hata wakati ule alipoitwa ni Farisayo, alipokuwa kabla ya kuitwa na Kristo, alikuwa ni mkali kiasi kwamba watu waliopingana na Torati alipambana nao kwa nguvu zote, kiasi kwamba hata alipokuja kwa Kristo, Wakristo walimuogopa, wakafikiri amekuja kuwaua na wao, kwa sababu alitumika yeye kuwafunga, kuwakamata na kuwapeleka magerezani, hata kusimamia wakapigwa mawe hata wafe. Lakini hatimaye Kristo akamwambia njoo huku. Sasa sio wakati wa Torati tena, sasa hivi ni wakati wa Injili, wakati wa neema ya Kristo. Sasa Paulo pamoja na mambo mengine, shughuli zake za kiuchumi, alikuwepo anajishonea shonea mahema alafu anauza ili kusudi apate kujipatia riziki. Na ndio maana wakati fulani katika baadhi ya nyaraka zake alipokuwa akiandika anasema kwani kuna siku nimewaelemea, kuna mtu niliyemuelemea, manake mimi sikutegemea kutoka kwenu isipokuwa nimejitafutia mimi mwenyewe, alafu mimi nimepeleka injili kwa gharama zangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni katika mazingira ya namna hiyo, kipindi fulani Paulo pamoja na kuponya magonjwa, Paulo, kumbuka roho ya utume ilikaa ndani yake, alikuwepo akiyatamkia magonjwa ondoka, yanaondoka. Lakini angalia, Paulo alikuwa ana kichomi. Anasema niliwekewa mwiba, mjumbe wa shetani akanitesa sana, nikamsihi Mungu, nikamsihi mara ya kwanza sikupokea majibu, nikamsihi tena mara ya pili sikupokea majibu, nikamsihi tena mara ya tatu, ikikupendeza jambo hili sasa litoke.
Neno la Mungu linatuambia hapa, jibu la mwisho anaambiwa, sikiliza Paulo, neema yangu inakutosha. Kwa hiyo huo udhaifu uliokuwepo nao upo kwa ajili ya kukulinda wewe usije ukawe muovu. Upo kwa ajili ya kunitegemea mimi, iko kwa ajili ya kusema na mimi wakati wote. Nimeweka hicho kama kielelezo cha wewe kuwa pamoja na mimi, cha kuishi pamoja na mimi, cha kunipenda mimi, cha kunitumikia mimi. Angalia usipambane pambane kuondosha baraka kwako. Nimekupa neema Paulo. Na inaonekana Paulo alikuwa ni mtu wa kuteseka teseka sana. Ni katika hali ya kuteseka teseka sana baada ya kupokea majibu haya, ndio maana anasema anapendezwa na udhaifu. Maana nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Ni katika hali ya kuteseka teseka sana, anasema anapendezwa na misiba, yale mambo machungu anayoyaishi. Anasema sasa napendezwa nayo, yanapokuja kwangu mimi nafurahi, kwa sababu najua mimi ni kipenzi cha Mungu, kwa sababu najua mimi ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu najua mimi Mungu ananipenda. Amekwisha niarifu kwamba haya mambo yanakuja kwa ajili ya utukufu wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Sasa Paulo anazungumzia wale wakimbiaji. Anataka kutupa mfano wa wale wakimbiaji. Paulo, wanariadha, anatukumbusha jambo ambalo tunaliishi na tunaliona. Anasema muwatazame wale wakati tunapiga mbio kwenda mbinguni, watazameni wale wanariadha wanavyopambana ili wafikie lengo la kuvikwa taji. Unajua kwamba taji inayozungumzwa hapa sio kile kitu kinachokwenda kuvikwa, wala sio ile medali. Ile ni ishara tu, ni ishara tu ya ushindi, lakini ule ushindi unaambatana na zawadi kem kem. Mtu yoyote anayeshinda kwenye mbio za Olimpiki kule, akashika nafasi ile ya kwanza, akavikwa medali, manake ile medali, ile taji aliyovikwa inaambatana na zawadi nyingi, inaambatana na utajiri mkubwa, inaambatana na umaarufu mkubwa, inaambatana na sifa kem kem, inaambatana na kila kitu ambacho mwanadamu angetamani akipate. Na ndio maana katika kupambania hiyo taji tunaona watu wanajizuia ili kusudi waweze kufikia lengo. Maana huwezi ukajichanganya changanya kwenye masuala mengine, ukaenda kujishibisha shibisha huko, alafu ukaenda kwenye riadha, huwezi kushinda wala huwezi kufika kokote. Huwezi ukajichanganya changanya kwenye ulevi huko ukaenda kwenye kushindana kukimbia, hutavikwa hiyo taji. Huwezi kujichanganya changanya huko kwenye uzinzi uzinzi huko, alafu ukaenda kukimbia, hufiki popote. Huwezi ukajichanganya na shughuli nyingine nyingine huko, alafu ukaenda kukimbia, hutafika kokote. Hata kama ni mbio za mita 100, huwezi kufika mwisho. Hata mavazi ya kuvaa katika kukimbia ni mengine tofauti na haya ambayo tunavaa. Huwezi kutafuta mavazi ya heshima ukaenda kukimbia mbio ili ushinde. Huwezi ukaenda ukavikwa suti, ukavaa suti alafu uende kukimbia, huwezi kushinda. Huwezi ukavaa jeans zuri umelipenda ukaenda kulinunua ukatinga hilo, si wanasemaga nikatinga jinsi langu, alafu ukaenda kukimbia ukafikiri utashinda, huwezi kushinda. Na ndio maana ile nguo anayovaa ni ya kipekee kwa ajili ya kukimbia. Ni nguo ambayo ukimwambia sasa nguo hii nenda ukafunge nayo harusi, hawezi kukubali. Ni vazi ambalo ukimwambia vazi hili hebu nenda katika ofisi fulani uende ukaombe kazi, hawezi kulivaa kwa sababu anajua kule sasa sitaweza kupokelewa kwa vazi hili kwa sababu hili vazi halina heshima. Kwa hiyo amekuwa tayari kujivika vazi hata lisilokuwa na heshima, lakini lengo lake apate kushinda. Anajua hili halita ni bugzi, halina mifuko mifuko huku ambayo mifuko mifuko labda ingemshawishi akaweka huku hata na fedha kidogo za kutumia huko njiani huko wakati anakimbia. Sisi tunajua kwa mfano juzi juzi tulikuwa tunaangalia Olympic hapa, watu wanakimbia masafa marefu, wanakimbia sijui mita kilomita 500, sijui kilomita 100, sijui kilomita ngapi, wanajua wenyewe wanavyokimbia. Lakini huwezi kujazajaza mavitu mfukoni, haiwezekani. Wanakimbia mahali pa masaa mawili matatu. Huwezi kuwa na mavazi yenye mamifuko mifuko Ambayo unaweza ukaweka na akiba ya vitu vingine. Lazima vazi lako liwe ni maalum kwa ajili ya kukimbia, ili kusudi ufanikiwe kufika. Na sio wote wanafika. Na ndio maana anasema hapa, amesema mahali fulani hapa, anasema kwamba mmoja ndio anayekwenda kupokea taji. Na hata sisi hapa tukae tukijua kabisa mimi ndio nitakaye kwenda kupokea taji, wewe ndio utakaye kwenda kupokea taji. Kila mmoja ajitazame kwamba mimi ndio natamani kwenda kupokea hiyo taji ya uzima wa milele. Anatukumbusha sasa sisi. Anasema sasa sisi tunayokwenda kushindana mbio, tunakwenda kushindana mbio ili kusudi tuende tukapokee taji ya uzima wa milele, na sio hii inayoharibika. Lengo letu sisi liwe ni kwa ajili ya uzima wa milele. Sasa kama lengo letu sisi ni kwa ajili ya uzima wa milele, amesema pale, anasema hakuna apigaye vita akajichanganya na dunia. Hakuna anayetafuta uzima wa milele akajichanganya na dunia. Amesema katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 pale, hakuna atakayepiga vita akajichanganya na dunia. Hakuna. Wewe kama unataka kupiga vita dunia unaachana nayo. Kama vile tulivyomuona mwanariadha, hakuvaa suti, hakuvaa koti, hakuvaa overoli, hakuvaa jinsi, hakuvaa viatu vile ambavyo unaweza ukaingia navyo ofisini ama ukafunga navyo harusi, isipokuwa ametafuta vitu vitakavyomsaidia ambavyo si bora, si bora kabisa. Isipokuwa anasema hii haitanibugusi, haitanisumbua, ili akimbie sana afike mahali. Anasema na sisi tuache hayo mambo ambayo tunafikiri kwamba yanaweza kuleta bugza katika mbio zetu. Anasema tuache. Sasa ni katika mazingira kama haya Petro wakati fulani alishindwa kumuelewa. Naposoma katika ile waraka wa tatu, waraka wa pili sura ya 3, waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3, kuna maneno ameyazungumza pale Mtume Petro, na sisi tunapaswa kuyapitia ili kusudi tuweze kuona kwamba hapo ndipo mahali ambapo tunapewa tahadhari. Sura ile ya 3 aya ile ya 16 na 17. Sura ya 3 aya ya 16 mpaka 17, Mtume Petro anazungumzia hapa kuhusu nyaraka za Paulo. Ukianzia mstari ule wa 15 anasema, nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Anasema vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo nayo na mambo hayo watu wasio na elimu wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe, kwa uvunjifu wao wenyewe. Basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hawa wahalifu, mkaanguka na kuacha uthibitifu wenu. Msije mkachukuliwa na kosa la hawa wahalifu, msije mkachukuliwa na huo ulimwengu. Anakusudia msichukuliwe na huo ulimwengu, anakusudia mjilinde, anakusudia tujilinde. Sasa Mtume Paulo katika nyaraka zake nyingi utakuta kuna watu ukiwasikia sikia huko mtaani unakuta wametafsiri vinginevyo kabisa, wametafsiri wanavyotaka kabisa. Anasema watu wasio na elimu hawakuweza kumuelewa Mtume Paulo vizuri. Hasa pale tunapomsikia kwamba anasema napendezwa na misiba, anasema kuna mtu gani anapendezwa? Sio kichaa huyo. Yaani mtu unawezaje kupendezwa na misiba, mambo machungu yakakupendeza, lakini anasema anapendezwa nayo. Paulo anasumbuliwa, anasumbuka, anasema anapendezwa na udhaifu. Lakini anapambana ili kusudi ampate Kristo. Pamoja na udhaifu wake, yeye na Kristo. Pamoja na misiba, hayo mambo machungu kama vile mwiba aliyowekewa mjumbe wa shetani. Anasema napendezwa nao, nafurahishwa nao. Ameacha kila kitu kinachopendeza katika ulimwengu huu. Amesahau kila kitu kinachopendeza katika ulimwengu huu. Wakati fulani akasema, nilipokuwa nikiyatazama yale mambo ya kale, niliyatazama na kuyaona kama mavi, wala sikuyatamani tena, ili niupate uzuri wa Kristo, ili nimpate Kristo, ili nikakae pamoja naye. Sasa Sasa watu wanapotazama habari za Kristo hizi wanasema hapana, Paulo hakumaanisha hivyo, hakumaanisha. Mimi nafikiria ni tafsiri tu hapo haijakuwa nzuri. Anapendezwaje na misiba huyu? Anapendezwaje na udhaifu? Anapendezwaje na kuumwa? Si ndio watu wanakataa kuumwa leo, wanakimbia kwenda kuondoa kile ambacho kingemuunganisha na mbingu. Akisikia sijui usumbufu fulani anakimbia, anakimbia, anasema ngoja niende nikaombewe, kumbe Mungu anakutaka. Wakati Mungu anataka kukuita uje uwe mtumishi wake, ana namna, ana njia aliyoichagua kama alivyomchagulia Paulo. Lakini watu ndio wanakimbia, wanamuita shetani, wanasema shetani ndo anasababisha haya. Leo Mungu anatualika tunapokwenda mbele zake, anasema tuache kila kitu, tuache kila kitu, tuache kila kitu. Yaani tunapotazama katika sura ile ya 12 kitabu cha Waebrania, sura ile ya 12 kitabu cha Waebrania, tunaweza kuona mstari ule wa kwanza, mstari ule wa kwanza na mstari ule wa pili, tunaweza kuona ujumbe pale unaosema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Mtume Paulo anatuambia hakuna apigaye vita akajichanganya na dunia. Sisi tunapiga mbio, tunafanya vita na ulimwengu huu, tunafanya vita na shetani, tunatamani kwenda mbinguni. Sasa tunakwenda kula na kunywa pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Amesema hapa, na tuweke kando kila mzigo, kila mzigo mzito wa dhambi. Tusiwe na habari nyingine nyingine tuwapo kwenye ibada. Tusiwe na mawazo mengine mengine tuwapo kwenye ibada. Tumetubu asubuhi hapa tulipokuja kusimama hapa, tukamwambia Mungu atusamee dhambi zetu. Kwa kuwa sasa tunakuja mbele zako, tunakwenda kumega mkate, tunakwenda kukinywa kikombe, tunakwenda kukutolea changizo, tunakwenda kukuimbia sifa, tunakwenda kukushukuru, tunakwenda kusali sasa. Tunaomba utupokee, pokea na maombi yetu e Bwana. Kwa hiyo sasa tuachane na mawazo mengine, tuachane na shughuli nyingine, tuachane na yale ambayo ni mzigo mzito wa dhambi unaotuzinga. Twende tukamsikilize Kristo. Twende tukale na kunywa pamoja naye, tukiamini kwamba atatushindia. Yeye aliyeianzisha njia hii, akaidharau aibu, akaustahimili msalaba. Mungu abariki neno lake.